Ni ukweli usiofichika, itakuwa ni ngumu sana kumpoteza Diamond Platnumz kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava, na hii ni kutokana na ufanisi wa wafanyaji kazi wake ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimketisha na watu nguli kwenye muziki wake na ambao wanafanya kwenye tasnia hiyo hiyo duniani kote. Amewahi kukutana na rapper Snoop Dogg, amewahi kukutana na rapper Busta Rhymes, ambapo collaboration hizo zote hazijatoka. Lakini miongoni mwa kitu ambacho pengine mimi natamani kukiona ni hiki ambacho na kusogezea hapa, kutokana na picha ambazo zimesambaa kwenye sehemu mbalimbali zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na rapper Lil Wayne ambaye ana historia kubwa kwenye muziki wa rap pale nchini Marekani, lakini pia duniani kote. Amekuwa na ushawishi kwa vizazi vingi sana vya rap na hata wale ambao wamekuwa hawafanyi aina ya muziki huo. Lil Wayne ambaye wewe na mimi unayesikiliza hapa una ushahidi wa kutosha jinsi ambavyo aliweza kutransform muziki wa taifa la Marekani na kufikia watu walio wengi sana. Ukimtaja rapper Young Thug ametokea humo, na Lil Wayne aliwafanya watu wengi sana waje na zile Lil Lil, kila mtu ajiite Lil nani, Lil nani, Lil nani, kuna Lil Nas, kuna Lil Yachty, ni wengi sana. So naona ushawishi wake ambavyo ulivyo, na hiki ambacho kinasemekana pengine collaboration ambayo tayari imeshafanyika. Niliwahi kumsikia Diamond Platnumz miaka ya nyuma sana akifanya mahojiano na kitu kimoja cha habari, ambapo aliweza kuzungumzia hilo swala kwamba ameshawahi kufanya collaboration na Lil Wayne, na kila mmoja alikuwa akimdhihaki akimwona kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye hana ukweli kwenye kazi zake, lakini hatimaye mwaka huu sasa, baada ya miaka mingi kupita, vitu vinakuja kujidhihirisha. Inawezekana Komasava inazidi kumpa chati kwenye hizo sehemu mbalimbali ambazo nimekuwa nikikutajia za mafanikio kwenye muziki ambao amekuwa akiufanya. Maoni yako ndio kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.